Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya maji, baadhi ya wanavijiji eneo la Lokichogio, eneo bunge la Turkana, wanaishi kwa huzuni kutokana na maafa ya kisima katika kijiji hicho. Kisima hicho ambacho maji yake hufaidi watu zaidi 100,000 na mifugo zaidi ya 10,000 kimegeuka kuwa kisima cha mauti, kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel.
Hiki ni kisima cha Loteteleit maarufu kisima cha mauti kinachopatikana Lokichogio, eneo bunge la Turkana Magharibi. Kutokana na ukosefu wa kisima cha maji safi eneo hili, akina mama 22 usiku na mchana lazima wajipange kuchota maji ya matumizi ya nyumbani na ya mifugo wao hapa ndani ili mradi wakate kiu.
Kwa sababu ukiona hii kisima ni watu 22 ndani, ambaye ukiona ukifanya hata hiyo hesabu ya futi, hesabu ya mtu mmoja ni futi 5. Kwa hiyo watu 20 kama ni watu futi 60.
Wakazi wanailaumu serikali ya kaunti ya Turkana kwa kuwafumbia macho licha ya kuwa kaunti imepokea zaidi ya shilingi bilioni 100 kutoka kwa serikali kuu tangu ugatuzi.
Sisi nategemea serikali kwa sababu serikali atinasema iko dunia. Maji hata sahizi kikuja kwa manyatangu nitaangalia watoto zangu nalia maji na hakuna hata kokombe kupatia wewe wageni.
Watu 5 bado wako ndani.
Chifu wa Loteteleit anasema kwa mwezi 8 iliyopita watu zaidi ya 13 wameporomokewa na kuzikwa na kisima hiki.
Ni kisima cha mauti. Mwaka jana tulipoteza watu 7. Hii mwaka ilipoanza tumepoteza zaidi ya watu 4.
Serikali wetu ya kaunti atusaidie kwa hii shida ya maji. Sasa jamani, tutakuwa wapi jamani? Tutakuwa wapi kweli? Ikiwa sasa shida ina watu wanafunikwa na kisima, lakini hatushughulikiwi. Sisi wengine tunakaa hapa, hakuna namna.
Asilimia 50 ya kaunti ya Turkana imejawa na visima sawia, waziri wa maji Turkana akijitetea kuwa mgao ambao amekuwa akipokea kutoka serikali kuu hautoshi.
We require about 2.5 billion to be able to meet the needs of the county in a sustainable manner. And when you look at our budget that's available to the ministry, we get close to about 300, 400 available for improving the water infrastructure.
Akina mama wanapoendelea na shughuli za kupokezana mtungi wa maji kutoka kisimani, wako na matumaini ipo siku watapumzika.
Mnataka maji atoe kwa mshanga, kwa sababu serikali atinasema imetoa mali yake juu ya maji ya watu alotelei, na sisi asijaangalia hata na macho. Sisi nataka kafana, sisi nataka epuyo, sisi nataka Laurian, naleta maji Loteteleit hapa.
Ndio changamoto ambayo kina mama katika eneo la Loteteleit wanapitia kila siku kuweza kutafuta maji safi ya kunywa. Wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Turkana kufanya kila juhudi kuweza kuchimba kisima cha maji hapa ili kuweza kuwapunguzia kina mama mahangaiko. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka eneo la Loteteleit, eneo bunge la Turkana Magharibi.